Ya ine, tarehe 28 mwezi wa 5 niko musantre ya Kinigi. Kazi yangu ni kuangalia raia wangu wako namna gani, shida ambazo wako nazo, lakini kwa sasa kufika hapa Kinigi na inatokea kule Kasenyi, niko natulisha moyo raia wangu. Walikuwa na wasiwasi juu ya vita ambazo zilipita juzi juzi, lakini kwa leo niko nawahakikishia kuwa hizi vita hazitarudia. Hazitarudia, ile ni kweli, na tuko na imani ya jeshi letu tokana na sehemu tulitoka na sehemu tuko na jinsi adui alipigwa. Imani iko na ni kawaida yetu. Niko natuliza roho za wakaaji wetu, waache wasiwasi, waendeleshe makazi zao, wakulima walime, wakufuga wafuge, wakuchuruza wachuruze, wasikuwe na wasiwasi. Jeshi yetu iko imara na iko tayari kuwalinda. Na ujumbe ambao niko nao tena, niko pamoja na kiongozi wa majeshi hapa juu, ameniambia nikifika hapa ndani ya Kinigi kwenye hii mitingi ambayo tumefanyisha, nishukuru watoto wa hapa Kinigi. Watu wa Kinigi wako nyuma ya chama, watu wa Kinigi walijitolea sana, walikuwa wanaamka asubuhi wanaenda uliza jeshi letu tuwasaidie nini, tuwasaidie nini, lakini adui apigwe. Walifanya kazi kubeba marisasi, kubeba chakula, ile yote ni kazi ambayo walifanya. Na wamoja walikuwa wanaonyesha adui amepita hapa, amepita hapa, na adui akapigwa. Sisi niko hapa na viongozi wenzangu, chef de cité, chef de stage na tena ko chargé na mobilisation na recrutement mu territoire ya Masisi, tukisema tukishukuru watu wa Kinigi kwa kazi ambayo walifanya. Tunawashukuru sana.
Notons que Kinigi est l'une des localités qui fait l'objet des fausses informations relayées sur les réseaux sociaux par les régimes de Kinshasa. La population de cette cité, qui a chaleureusement accueilli ce jeudi l'administrateur du territoire de Masisi, a témoigné son soutien à l'armée révolutionnaire congolaise ARC.
Irwanda250, an independent news platform built on truth, freedom, and professionalism. We are committed to delivering reliable, unbiased information with transparency and integrity.
Irwanda250, the voice of truth.
Ushobora kwibaza ngo iyo operation ni iyihe?
Il est arrivé ce jeudi 28 mai 2026 à Kibabi, dans la chefferie de Bahunde, groupement Mufuni Kibabi, en territoire de Masisi. C'est l'administrateur du territoire de Masisi, Emmanuel Ndizeye Rutebuka. Son arrivée à Kinigi vient mettre fin aux fausses informations circulant sur les réseaux sociaux, faisant état de la prétendue prise de cette localité par les Wazalendo, une information jugée fausse par la population locale.
Hapa ni Kinigi.
Tunaona watu banayala hapa, me mu marezo sociaux banasema Kinigi hakuna tena watu, wazalendo njoo wako hapa, kuko vita. Unaweza tuelezea ni je?
Ambo, tulikuwa tumekimbia, wazalendo hawakufika hata hapa Kinigi, walifika pale mupatiraje ya Munyarugerero wakapiga masasi ya mingi, kisha na AFC M23 walikuwa hapa mumilima ya hapa Kinigi, wakagombana nao kisha wakawakimbiza. Kinigi benye wanaongoza ni China Nguvu AFC M23.
Na ngizi mnaishi na M23 hapa, banaongoza namna gani?
Ambo, hakuna wasiwasi, tunaishi nao mzuri, hakuna matrakaseri kabisa, ni watu wazuri wanatuchungia security bila shida.
Asante sana. Unaweza tukumbusha kwa majina wewe ni nani?
Gadi Claude.
Leo ni siku gani?
Leo ni siku ya ine. Siku ya ine tarehe 28 mwezi wa 5 2026.
Hapa ni Kinigi Centre.
Na leo tuko siku gani?
Jeudi.
Hapa ni wapi?
Ni Kabiro centre ya Kinigi.
Kinigi kwa leo inaongozwa na nani?
Ni M23.
Hayo watu wanasema kino wazalendo njoo wanaongoza hapa, M23 shakimbia.
Bo M23 nifika hapa ikakimbiza wale ba jameni juu walikuwa wanatuvamia sana hapa mu centre ya kwetu.
Banani?
Bazalendo.
Donc unafurahi kuona M23 liwakimbiza?
Antuka mimi nafurahi sana kuona hivi tunafika hapa kuhusu programu yenyewe banatufanyizia mzuri.
Nyuma kwa tunaona nyumba inabomoka, wanasema wazalendo ndio walipigaka mabombe hapa kikia ulunguza nyumba ya watu. Unasikia ae kuona M23 iko deja hapa na usalama ilisharudi?
Donc wale bazalendo balitufikia usiku, bo njo wenyewe walilunguza hizi manyumba. Njo walifika usiku wakavamia nani M23. M23 nayo ikafanya akiba ya kubakimbiza bakimiri kurunguza manyumba ya kwetu.
Donc unafurahi kuona M23 iko hapa?
Antuka merci sana, tunafurahi sana.
Emmanuel Ndizeye Rutebuka, administrateur du territoire de Masisi, a rassuré les habitants de Kinigi sur le mécanisme sécuritaire mis en place par l'AFC M23. Il a ensuite invité la population à collaborer avec les services de sécurité ainsi qu'avec les autorités locales afin de préserver la paix dans cette partie de la chefferie de Bahunde.
Leo tuko.
Asalimie na asogee kwa sababu yeye ndio iko na ujumbe. Ebola ilianzia kule Ituri na ishafika Oicha na Beni na Goma. Tulisha kuwa mtu mmoja ambaye alikamatika nayo, na Ebola ilishamaliza madaktari kule Ituri na Beni kupitia liwali wetu wa jimbo Gouverneur Son Excellence Bahati Musanga Erasto alitupatia oda ya kusema tufundishe wadada zetu, wa baba zetu, wa mama zetu wajikinge na hii magonjwa ya Ebola. Bana, ninawapigia magoti sawa petit frere yenu, sawa mtoto yenu, tujikinge na hii magonjwa ya nini? Ya Ebola. Haiko kope bila ile pepe nyuma tulikuwa tunaambia ni kope, ni kope, haiko kope. Magonjwa iko, na kama tujikinge tutaisha. Kila butike, kila masomo, kila kanisa, mkaaji wote anaitwa kukuwa na kashne. Inakataziwa kulundikana gisi mnasimama hivi. Tuko naelewana? Trois, kunawa mikono kila saa. Unakusa kukitu, nawa mikono. Unaenda kutoilete, nawa mikono. Unasalimia mtu bila kataziwa. Hakuna nini ya hivi, hakuna nima ya mbi. Leo ni hivi, ni kupepeana tu. Mkazi wa Nyakakoma amekamatika na virusi ya Ebola. Tuko naelewana? Mfundishe watoto kunawa mikono, kukuwa na usafi kunyumba. Kila boutique mnatia mbegeti na sabuni, watu wanawe wapia wako. Haitaendaka, mjitie mvichwa vyenu hivi kama AFC M23 haitabandukaka Nyakakoma. Leo ni te kutoka. Kama ulikuwa unakatala fungula boutique yako, etumeriomi na chuna ili bile bianze enda biende wapi? Hatutatokaka hapa. Amani, hatutaki vita. Rwamwanja, Kyangwali na Kivali, fasi yote ni wakongomani beba na yala kule. Ni kweli ni bongo? Balikimbianga M23 fimbo tracasserie pillage vitu gani kambuzi banabeba ndio jeshi ya Tshisekedi. Ni kweli ni bongo? Halimwambi nishasikia nasema kulia Beni. Ukifika Musendo baba uwe wafeni ni hajali. Mshasikia na visema hapo. Mu makambi. Lakini wandugu wapenzi, mtu umalize miaka 10 15 uko mkabashe kaivi, utakuwa na muda wa kupatia bibi yako vizuri. Nikuongeleshe kweli, mtakuwa na wakati ya kuongea.
Kutakuwa masantima d'amour pale. Na sasa zinataka ya bibi ni kunyamaza juu watoto wasimsikie mtabashi. Ni kweli ni bongo? Tukamwambia sasa hizi kambi zitoke. Ya pili tukamwomba Bwana Tshisekedi makuta ya Ituri hivi vyenye maavyo zinatokaka Kinshasa, tunaelewana, zinakuya pakiza makuta pale kwa aeroport, zinapeleka makuta sasa zinarudia hazikuyage na kitu. Tunaelewana? Avion inatokaka Goma inabeba virai, inabeba samaki za Vitshumbi na Nyakakoma, inabeba maharagi, sasa inarudia inaleta watu wao wamelewa tu. Hakuna kitu utaleta nini Kinshasa. Yenye wanayotengeneza ni choko tu. Choko ndio yenye Kinshasa inatengenezaka tu. Tuelewane vizuri. Mwenye anavala bodaboda yenye itengenezewa Kongo atie kidole hiyo. Mwana vala nani pantalo wewe anaandika made in Congo atie kidole hiyo. Mwenye anatiaga kirida yenye Kongo ilitengeneza atie mkono hiyo. Kirida kirida hii kirida. Yeye anatengeneza mu milonge. Mabambu ndio mnatoka kirida. Kuko mwenye ana kuko yenye mshono kuna andikwa kwa fabrika Kongo. Mwenye anavalaka anavala linete yenye banaandika kwa fabrika Kongo ni nani? Chapeau ya kuandikiwa kwa fabrika Kongo ni nani? Na makucha banamuke inatokaga Dubai. Maplante zenu zinatokaga Uganda na Kenya. Tumbako bangi sikia donc Kongo inatengenezaka choko na tumbako. Barabara yenye M23 ilibomola sacrificaga hapa yenye ilikuwa inajengewa M23 kaibomola. Iko wala mtuambie masomo yenye ilijengewa mzuri M23 kaibomola. Ukifika unafikaga na Uganda unasikia wewe peke mkongomani uko na jiruka. Na hewa ya Uganda iko tofauti na hewa ya hapa. Ukifika Rwanda hewa iko tofauti na hapa. Sasa bandugu, tuendelee hivi, tuipike tu hivi bandi ifanyike. Chenye Kinshasa inayua sasa inakosa vya kuexplique wakaaji, banabambiaka sema M23 ni Banyarwanda. Ni kweli ni bongo? Si ndio kisi banabambiaka? Tuache hapa masambla, tulisema leo tutaongea kweli. Sasa mie Ephraim Kabasha kwetu ni Ntamugenga, mgroupement ya Bweza kule. Ni Rwanda kule. Siliko M23. Ale, tunaenda kolonele, tuende kwa mwami. Mwami Ndeze Patrick ni Mnyarwanda. No tuongee. Ndio ya Tshisekedi na bambia. Ale, kolonele Kazarama, kama ni Kongo. Kongo inakuwa Rwanda. Kolonele Roger Rugambika, kama ni pale Bukavu. Mwesanse pale. Bukavu ni Rwanda. Ale, Generale Makenga, kama ni Nyanzale. Nyanzale ni Rwanda. Nanga kwabo ni Ituri. Ituri ni Rwanda. Bertrand Bisimwa kwabo ni Kabare. Kabare Sud Kivu. Ni Rwanda. Sasa wale Wanyarwanda wa Tshisekedi anasemaka ni wa wapi? Colonel Kasambili, Kasereka Kasambili kwabo ni pale Kichumbiro. Kichumbiro ni Rwanda. Kulu kwabo ni Luofu. Luofu ni Rwanda. Tshisekedi anagonjwa kwa hakimu kichwa, ni wa kuombea sana. Muhimu 23, ce sont les jeunes, les papas révolutionnaires. Benye walionaka hii mashida zote bakasema no, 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 no. Hatuwezi sio kukubali Kinshasa tena tujere gisi napenda, hapana. Na bwana sasa unafanya bêtise munyumba na ulioa mwanamke mwenye anasema ni madame oui, mnajenaka Bwana anapokea saa milifra, anaenda nazikunya rutuku. Sheri nimelewa huyu. Bwana anaenda Mlumbaraga, bibi anavijua hata sema kitu. Ule bibi anapenda ule bwana. Sasa sie tukasema hii bêtise ya huyu bwana, hii bêtise ya bwana Tshisekedi, sie tulikatalaka. Ufalie nini? Balikamata par force utafanya nini? Sie kama unapenda kuya mukisoda ni kukuya officiellement. Mama, mi naenda niko diplômé, niko gradué, niko licencié. Oye niko nashinda bubarua, niko naandika kwa Demerode. J'ai l'honneur, j'ai l'honneur, j'ai l'honneur. Mina décidé ninaenda mkina nguvu. Kesho najifunza kama uko na masomo yako utakuwa lieutenant, utatoka kule uko ofisa. Hapana ule lieutenant wakakata nyama ule mwenye hana tenisi na vibandiko na vitu gani. Basoda yetu wanaheshimika sana. Soda wetu atafike mwako uko na matone ya madolari, hata gusa hapo na kichele kimoja. Ume kalanga kibonde cha namuna gani? Ana droit ya kutupa kule listo. Tuko naiona? Mtapenda mkono andika madolari zenu kuhema hivi. Bakona madolari apate hivi, hata dolari abakamate. Sio kamwambia sasa haiko njobi yenye tulikuwa tafuta. Unaweza kula dolari moja leo unapoteza kazi ya kukuwa administrateur. Tunaelewana? Msituogope. Tulifikaka Kanyabayonga bamsema otinerio ba M23 ni ba mzuri. Lakini problema batutongozake kwetamu. Yo basoda bakupita habachekake. Sasa hawajue kama wakati ya ba FARDC balikuwa kana tutongoza. Na waza colonel komanda bataillon iko hapa, nilimwambia basoda yake wakwenda naambia I love you. Ingeleshe ba FDL bakwadani ba wapi barudi, mko na habari za mingi mpendake kuzipana. Sasa niko nawaambia hivi wakaaji wapenzi, yule ambaye atanaswa akiongea na adui, uko na kanimero kamaimai hivi, ushaanza tumatuma mna message. Mungu wetu wa mbinguni anakutia mikono yetu, tunakubana. Mimi na hapa kuko basheri, unaona kama magharibi wanashuka na hikikapo ile hikapo wenyewe mnapelekaka kule. Siku mtaangukaga muambishi ni maimai iko. Maimai si ni Kongole. Si ni Kongole. Iko na problem si ati ukiwa tafuta maimai basi. Shida yetu ni uongozi mbaya wa Tshisekedi. Na Tshisekedi haiwe wa maimai. Na Tshisekedi hawapokeleshake kule mpori, hawatatoshaka hapo kitu. Kila mtu atakamata ka nimero akwena baita mwenye iko na ndio mtoke kule mkitumike na hawa wanaume. Mwenye ana sensibiliser maimai moya tunamkule mulipori, muambie bakuye bajiunge na chama, bakuye tuwafundishe jeshi ya kweli ya discipline. Hapana kuua tembo za Demerode, hapana kukula nyama ya mpori, hapana kutumikisha ngura ili nani butimba ya kukamata vile msambaza tukekunasa na ile butimba wale. Sipendi nione mkazi wa Nyakakoma iko mprizo ya Kanyanga juu ya kuua kaswala, tembo na wengine ni mavidudu niliona mpori pale. Wale mapeti wetu wa maimai tunawapiga magoti makuu. Hawana nguvu za kugombana na M23. Tuko naelewana?
Mukumbuke Tshisekedi alikuwa na maavyo, Tshisekedi alikuwa na machar de combat, zote tulizikamataka Goma. Mnajua kama na sisi tulishakuwa na maavyo, na sisi tuko na masokoi leo hii. Ona kumbe nyamu wake kumaroma. Tshisekedi alifanyaka mzuri, endali tudotaka hizi masilaha zote hizi zote. Tunampigaka anatumia anaacha pale, tunalokota huko. Mungu amubariki kwenda tuachia kila siku. Tuko naelewana? Bale ba maimai habana nguvu ya kugombana na M23 bandugu. Ili vitu vya kusema seme kuchanjiwa, dawa ya risasi ni Mungu. Atulete mayani ya dunia yote haya, risasi itakutobora tu. Mwenye shajichanja akuya hapa tulimupimina naambia bakaaji ba mama ba dada zangu ya mko hapa, bale baliana bataisha kubure. Wengi pia baone Colonel Stash abapokee. Zamani kadi maneno ya alikuwa na ya risasi. Napigia wa ndugu zangu magoti bakuye, hii ndio wakati ya kutoka kupori, bakuye baache kusikia ile maroma za kubandiza Kinshasa. Nakakoma we. Mimi najua hapa kama ni vidongo ya Mbezi.
Irwanda250, an independent news platform built on truth, freedom, and professionalism. We are committed to delivering reliable, unbiased information with transparency and integrity.
Irwanda250, the voice of truth.
Ushobora kwibaza ngo iyo operasiyo ni iyihe?